Unanishangaa nini? Unanishangaa nini?
Hamna.
Nakutuma uende ukamwambie rafiki yako, ukamwambie kuwa lile swala sijalipuuzia. Muda wote na saa yote utaingia roho yake. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Jifo,
Niambie Gasa.
Kwanza nafurahi kukutana nawe hapa, lakini pia yote na yote nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yaliyotokea kule kijiweni.
Pale kijiweni haina shida, mimi nishakusamehe kabisa. Kwanza hamna kitu chochote ulichonikosea. Mwanaume akaagi na kinyongo kiasi hicho kwamba mpaka mnashindwa kusemeshana mtaani? Hapana.
Sawa, lakini na jambo mimi hapa nahitaji wewe uweze kunisaidia.
Jambo gani?
Nilikuwa nahitaji uniombe msamaha kwa yule binti.
Selina. Ah, hiyo haina shida. Tenda kukuombea msamaha. Usijali, mbona hilo jambo dogo?
Kweli itawezekana?
Ah, itawezekana. Si unanijua mimi?
Mzee wa
Mseleleko.
mistari mingi.
Ah, kama kawaida. Hapo vesi kidogo.
Usiniangushe sasa.
Haina shida, tupo pamoja.
Basi ikiwezekana mimi nitakushukuru sana.
Ah, haiwezi kushindikana yule mtoto mdogo.
Basi poa, unaelekea wapi?
Naelekea hivi hapo mtaa wa kati pale.
Ah, kule
Kuna kitu nataka nikakifanye kule.
Mimi naelekea.
Ah, kule.
Basi poa.
Basi poa. Baadaye.
Ojifu.
Niambie Jordan.
Najua mwanangu unapitia kwenye wakati mgumu sana.
Wakati gani?
Kwanza pole mwanangu.
Pole ya nini?
Jana Selina kaja nyumbani. Kanitokea kama vile vile alivyotokea kule. Na kaniachia ujumbe. Ujumbe wenyewe unakuhusu wewe.
Ujumbe gani?
Kaniambia kuwa usione amekaa kimya, ukadhani hilo swala amelifumbia macho.
Swala gani?
Kasema muda wowote na saa yoyote anaijia roho yako.
Roho yangu?
Kwani roho ya nani?
Kwa hiyo umekuja kunitishia?
Mimi nimekuja na nini cha kukutisha hapa?
Hapo najua dogo tunaheshimiana sana. Nakuja nikuzingue siku moja. Wewe unaniletea habari za Selini, nitakuja tuzinguane hiyo siku.
Sasa habari za kuchenjikiana zimetoka wapi? Kwa hizo taarifa nilizokuletea unaziona kama soli, kama viatu, vikiisha unatupa.
Umeona? Hizo za wao. Na Gasa alikuwa ananiletea habari hizi hizi nikamzingua. Na wewe umeanza kuleta habari za Selina. Tutazinguana. Chenchia sio muda mrefu. Nitakuja nikupige vichwa.
Au sio?
Tena tukiwa tunakutana hizo habari za Selina, Selina sijui Selina. Usinielezee. Oya, kwanza tembea, ondoka.
Au sio?
Ondoka.
Tumishie mishipa hivi.
Oya, tembea bana, ondoka, Ondoka.
Fanya nini? Au sio?
Ondoka.
Baridi.
Ondoka bana. Oya, nitakuzingua. Ndogo na kwaga mbea mbea wewe, nani akufahamu? Ah. Unaweza kaje msichana? Elewekaje? Unaweza kaje usiku? Bana, itakavyokuwa hivyo hivyo. Ah.
Najua napitia wakati mgumu, lakini hii yote sababu ni mimi. Bila mimi kutenda yale niliyotenda kule mtaani, lisingetokea hili jambo. Lakini kwa sasa kuna muda natafakari, nakaa natamani ungeongea kama ulivyokuwa unaongea. Natamani urudi katika hali yako, lakini inashindikana. Sasa hivi najionea yale ninafanya kule mtaani yanazuru mpaka familia yangu. Mdogo wangu, kwa kuwa nimetenda yale yote niliyotenda, lakini pia naomba unisamehe. Sea, mdogo wangu, utapona, utakuwa sawa, utarudi katika hali yako, utapona.
Pole mama kwa yale unayoyapitia kwa kumuuguza binti yako.
Na wewe ni nani? Na umejuaje habari za kumuuguza binti yangu Sela?
Nafahamu na chanzo cha matatizo yote hayo ni mwanao Gasa.
Gasa. Kivipi Gasa? We binti, hebu naomba unisikilize kwa makini. Acha kunifumba. Hebu ingia kwenye pointi moja kwa moja nijue pointi yako kubwa ni nini. Gasa, Gasa kivipi?
Najua muda ukifika utanitambua mimi ni nani, ila kwa sasa sio muda sahihi. Kwaheri mama.
Gasa, kivipi Gasa? Mimi sielewi.